Nawe unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, usisahau kabisa hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, haitokamilika imani ya mmoja wenu hadi ampendelee nduguye kile ambacho anapenda katika nafsi yake. Ndugu zetu wa Gaza mwaka huu, je, umejiuliza wataipitia vipi Ramadhani? Je, umejiuliza wataipokeaje Ramadhani? Wataishiaje mwezi mtukufu wa Ramadhani? Watatoa wapi daku, futuru au futari ya kufungua saumu? Yote haya maswali lazima yawe hadhari katika maisha yako, naye unapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa katika amani. Chakula unacho, watoto wako wanaishi maisha mazuri, wanakula chakula kizuri. Jiulize, mimi kama ni muumini, mimi kama ni Muislamu, ndugu zangu waliokuwa katika nchi ya Palestina au Gaza wataishi vipi? Watapokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Lakini pia usibaki kujiuliza, tafuta jibu kwa kutoa msaada wako, tafuta njia na akaunti na namna ambazo zitakuwezesha wewe kufikisha chochote katika kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ili uhakikishe vile vile ndugu zetu wa Gaza, ndugu zetu kule Palestina wanaifunga Ramadhani, wanapata chakula cha daku, wanapata chakula cha kufuturia, wanaweza kufunga Ramadhani kama ipasavyo. Lakini pia usiwe miongoni mwa wale ambao waliwaangusha wakawasahau, wakafunga, wakafurahi, wakapokea mwezi mtukufu Ramadhani bila kuzingatia ndugu zao ambao wana maafa na majanga ya kila aina. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi, haitokamilika imani ya mmoja wenu hadi ampendelee nduguye kile ambacho anapenda katika nafsi yake. Zingatia sana ndugu zetu wa Gaza, wana shida na wana haja, wewe ndio mtatuaji. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.